Na hapa Marsabit wataendelea kutatua maswala yanayowahusu na kusukumiza ajenda zao kwa njia ya mazungumzo bila fujo na vurugu. Haya yameafikiwa wakati wa hafla ya kutathmini hatua zilizopigwa kwenye mpango unaolenga kuwainua vijana jimboni kwa jina Sauti ya Vijana uliofadhiliwa na shirika la Initiative for Progressive Change, kama anavyotaarifu mwandishi wetu sasa Isaac Waihenya.
Kwa mjibu wa mratibu wa mipango katika shirika la mabadiliko endelevu Initiative for Progressive Change Hassan Mulata, aliyekuwa akizungumza katika hafla ya kutathmini hatua zilizopigwa kwenye mpango unaolenga kuwainua vijana jimboni kwa jina Sauti ya Vijana, ni kuwa kwa sasa vijana haswa walio chini ya mwavuli wa Saku Youth Assembly wamekumbatia mbinu hiyo katika kuwasilisha hoja zao kwa viongozi husika, sawa na kuhakikisha kwamba maoni ya vijana mashinani yanafikia wahusika.
Vijana mara mingi wanaohusishwa na violence wanakuwa rowdy. Hakuna venye tutasema viongozi peke yao ndo wafanye jambo fulani, lakini sisi wenyewe hatuchukui ile jukumu letu ama hatutekelezi ile jukumu ambayo tunastahili kutekeleza. Ndio sababu tukasema kwanza tubadilishe narrative, ile mwelekeo ya kitambo ambayo ilikuwa inajulikana, vijana wakikuja ama wakizungumzia masuala zao ni lazima wabebane na mabango, wapige kelele, waseme haki yetu, ndo kukuwe na mazungumzo. Na mara mingi utakuta hata baada ya kubeba mabango na kupiga kelele na kuwa kwenye barabara, baadaye hakuna mambo ya maana ambayo inaweza tekelezeka. Ndio sababu tukaamua lazima tukue civilized na tukue tunazungumza baina ya viongozi na vijana na baina ya vijana wenyewe.
Aidha, Mulata amesifia hoja hiyo pamoja na umoja wa vijana katika mpango wa Sauti ya Vijana kwa kile amekitaja kuwa ufanisi mkubwa, kwani ajenda kadhaa za vijana jimboni ikiwemo maoni yao yametekelezwa katika idara mbalimbali. Kando na hilo, baadhi ya vijana hao wamefanikiwa kupata hamasa kutoka kwa mashirika mbalimbali hapa jimboni.
Tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu nyingi za hizo vitu ambao tulisema tutazifanya tushayatekeleza. Tumeweza kuwa na kikao tatu ya vijana Saku Youth Assembly. Saku Youth Assembly yenyewe tuliweza kuitengeneza na tukaweza kutrain hawa vijana na tukaweza kuzungumza na viongozi katika county level, chief officers, na kuna mikutano kadha wa kadha tuliweza kuwa connect wakaenda kule Nairobi, hata humu ndani Marsabit wengi wameenda training kadhaa. Tumeungana na washirika kama Nawiri Child Fund, CRS, Caritas Marsabit pamoja na SND.
Kadhalika, Mulata amekariri hoja ya mashirika yasiyo ya kiserikali hapa jimboni kuhakikisha kwamba yanashirikiana na vijana hao kwa manufaa zaidi kwao na hata kwa vijana.
Ile changamoto ambayo ipo tumeweza kuona ni kwamba kuna mashirika nyingi za serikali na zisikuwa za serikali ambao bado hawajaanza kutumia Saku Youth Assembly kama pathway ya kufikia vijana, na hii Saku Youth Assembly ni open kwa vijana wote, inabeba vijana kutoka jamii zote na katika location zote. Kila location iko na mwakilishi wake, na katika hawa wawakilishi wako na vijana wengine nyuma yao, wale tunaita affiliate members. So iko na membership ya zaidi ya 500. Kila kijana hii sub county ya Saku ana fursa sawa ya kukua pamoja na Saku Youth Assembly. Sisi kama shirika, jukumu letu kuu ni kuwashikia tu mikono pala ambapo wanaweza tuhitaji.
Baadhi ya vijana katika bunge la vijana SYA wakiongozwa na Steven Roba na Dhahabu Saida wamepongeza juhudi zilizopigwa na kundi hilo, huku wakiahidi kuzidisha ushirikiano ili kupata ufanisi zaidi.
In the budgetary process that is ongoing, we've really participated and pushed the agenda for youth. When us as assembly, we are championing for a budget-friendly budget that talks for the youth. Priority of youth are discussed and prioritized according to what we need. We recommended to have desktop. We are living in a digital era, so we want the county government of Marsabit to establish and support community hubs and labs where youth can use that opportunity to create digital job opportunity so that they can have resources from it.
Vile vile wamezitaja changamoto za utumizi wa dawa za kulevya sawa na ukosefu wa ajira kama zinazoathiri maendeleo ya vijana jimboni.
Changamoto inayowakumba vijana ni utumizi la dawa za kulevya, na vitu ambazo zingezingatiwa haswa ni the rehabilitation center in Marsabit. We should have one at least, ndo wa vijana wetu wakati wanakumbwa na hili changamoto la utumizi wa dawa za kulevya waweze kupata usaidizi.
The problem that we are facing is issues of mental health, drugs and substance abuse, early pregnancy, and we want a capacity building on this. And we also talked to the MCAs for the Saku sub-county, that is for Karare Ward, Central and Sagante Jaldesa, and we shared Our recommendations to them so that they can push even in the assembly level so that we can have this recommendation, capacity building and also issues of football leagues where we can remove the idleness of youth and have them engagement in various activity.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.